Huyu ni mtu anaitwa Esther, alielewa njia ya kushinda vita.
Yiolo ele oltung'ani loji Esther. Etayiolo ninye enkoitoi nalo amirie olarrabal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Misisi Enkai.
Na ndio Biblia inasema Esther akasema ya kwamba mimi na wajakazi wangu tutaingia katika maombi ya kufunga na kuomba.
Nejo Biblia nejo Esther nchere, yiolo nanu olaisiayiak lainei kikipuo ajing enkomono nikipuo aen.
Baada ya hapo nitaingia kwa mfalme.
Yiolo baada ina najing atua enkaji orkinki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Misisi Enkai.
Alijua kwamba kwa kufunga nitashinda,
Keyiolo ninye ajo enelo aen naa kelo ninye amirisho.
kwa hivyo akaelewa laini yake, na Mordekai bado akaelewa laini yake kwamba ni kwa kufunga nitashinda.
Neyiolou ninye olaini lenye. Neyiolou Mordekai olaini lenye. Nejo tenelo nanu aen naa kalo nanu amirisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue kwamba kushinda vita, silaha ni za aina nyingi.
Tenilo amir olarrabal, yiolo rupare naa noompukunot kumok.
Kwa hivyo ni vyema uelewe nitatumia silaha ya aina gani.
Naa kishaa teniyiolou ajo kaa masai nanu alo aitumia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa swali yangu ni je, laini yako ya kushinda vita ni gani?
Yiolo swali enye naa amaa olaini lino lilo amirishore kalo?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kama hautaelewa utakaa kwa kung'ang'ana.
Amu tenimilo iyie ayiolou, ilo iyie aekenya.
Amen.
Amen.
Utapigana vita ambaye haina ushindi.
Ilo aar olarrabal lemeeta emirishoi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana akujalie leo neema ya kushinda vita kwa jina la Yesu.
Naa nchoo taata mikinchoo Enkai ina peace. Nilo amirisho tenkarna e Yesu.
So Esther akaenda kwa maombi pamoja na wajakazi.
Nelo Esther enkomono tenebo olaisiayiak lenyenak.
Amen.
Amen.
Na wakafunga na wakaomba, na Mungu akashuka kwa maombi yake.
Nepuo ninche aen, nepuo aserem, neleu Enkai adou atua eseremare enye.
Mungu akaja kumpigania.
Nelotu Enkai amirishore.
Baada ya kumaliza maombi, akaenda kwa mfalme, na Biblia inasema ni kinyume cha sheria.
Yiolo piidip enkomono, nelo enetii orkinki. Nejo oro ina kinyume sheria ina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kuomba, mfalme alipomwangalia,
Kake tenkaraki eseremare, yiolo piing'or orkinki.
Bwana asifiwe sana, Esther akapata kibali machoni pa mfalme, maana alielewa njia ya kushinda.
Amen. Netum Esther omom tedukuya orkinki. Amu etayiolo ninye nkoitoi enyenak nalo amirishore.
Bwana akupatie neema leo, ujue laini yako ya kupigana vita.
Mikincho Enkai empiris. Tayiolo olaini lino lilo amirishore.
Hey, parasadabe, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu.
Amen. Tenkarna e Yesu. Tang'amu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tafuta laini yako, ni kwa njia gani huwa ninashinda?
Ng'oru taata olaini lino. Ketia oitoi oshi nanu alo amirisho?
Je, ni wakati wa maombi ama ni wakati wa sifa
Tenkata eseremare ama tenkata eranyare
ama ni wakati wa kufanya kazi kanisani ama ni wakati wa matoleo?
arashu esaa nilo aas esiai tiatua enkaji Enkai arashu tesaa enkitaunoto.
Ni kwa njia gani huwa ninashinda vita?
Ketia oitoi oshi nanu alo amir olarrabal?
Utakapoelewa leo, tulia kwa laini yako, baadaye sherekea matendo ya Bwana.
Tenilo iyie ayiolou taata, shomo totona tolaini lino. Yiolo tesiadi nilo iyie aishakeno ama aisherekea nkiasin Enkai.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Esther angetoa,
Yiolo Esther enitawuo, teneitawuo Esther, enisisa Esther, kake etayiolo ninye olaini lenye.
Esther angetoa, Esther angesifu, lakini alielewa laini yake kwamba sio kwa sifa, lakini kwa magoti.
Mee tenkisisa ake, kake toonkung.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimeshuhudia kanisani kuna watu testimony yao ni wakati wanasupport kazi ya Bwana, akitoa tu milango inafunguka.
Nishakenye ninye te kanisa. Ketii iltung'anak yiolo shakenisho enye tenepuo ninche aisupport esiai Enkai. Tenepuo ake aitau nebolo nkoitoi Enkai.
Kuna wengine kazi yao ni wakati wanapanga ibada, wana connect vyombo, milango zao zinakuwa wazi na wanashinda vita.
Yiolo irkulie neyiolo esiai enye. Tenepuo ninche aipanga ibada, nepuo aiconnect masaa, nepuo mlangoni enye abolo, naa nepuo amir olarrabal.
Bwana asifiwe sana.
Mesisi Enkai.
Leo Bwana akujalie neema ujue laini yako ya kupigana vita.
Mikincho taata Enkai empiris. Tayiolo olaini lino lilo arishore olarrabal.
Haleluya.
Amen.
Gusa mtu mwambie laini yako ni gani?
Ngusa olitashare tiaki kalo olaini lino.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue laini yako ya kushinda vita.
Tayiolo olaini lino lilo amirishore olarrabal.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengi waliojua laini zao, lakini baadaye wakaipuuza.
Ketii iltung'anak lootayioloito olaini lenye. Lakini yiolo baadaye nepuo ninche aipuuza aitaa.
Amen. Kuna wale waliojaliwa neema ya kuomba, na hiyo ndio laini yao, lakini kwa sababu ya kutosheka na maisha wakaacha maombi na wakaenda kwa shughuli zao, wakaona sasa hakuna kitu nahitaji, kwa hivyo hakuna maana ya kuomba.
Ketii lelo loishooki eseremare naa ilo laini lenye. Kake tenkaraki nchoo eyieu aitosheka teine netii, nepuo aing'ua eseremare, nepuo nchugulini enye. Nejo nedol ninche enaa mekure eeta entoki nayieu ninche. Meeta tipat tenepuo ninche aserem.
Baada ya hapo maisha yao ikaharibika.
Yiolo teine ninyiala enkishui enye.
Bwana asifiwe sana.
Misisi Enkai.
Bwana akupe leo funguo ya kujua vile utapigana vita.
Mikincho taata Enkai orbolet. Eninko enilo aar olarrabal.
Wengine wamejaliwa neema ya kutoa, na kwa hiyo milango zao zikafunguka na wakashinda vita.
Nepuo irkulie nishori irkulie, nepuo milangoni enye abolo. Nepuo amirisho, nepuo ninche amirisho.
Bwana asifiwe sana.
Misisi Enkai.
Lakini walipofika mahali.
Yiolo ninche peebaya ewueji neje,
wakaona kutoa sio faida.
Nedol ninche anaa apuo aitau mee tipat.
Kanisani hakuna kitu kinahitajika, kwa hivyo hakuna maana ya kutoa.
Meeta entoki nayieuni te Meeta tipat tenalo nanu aitau.
Wakaacha laini yao na shetani akawavamia.
Ning'ua olaini lenye. Nejing oloitirua atua ninche.
Bwana asifiwe sana.
Arashu nerasaki oloitirua.
Shetani akawavamia, milango zao zikafungwa, wakashindwa kwenye vita.
Nerasaki oloitirua. Nikeno mlangoni enye. Nepuoi aamir tiatua olarrabal.
Bwana akusaidie leo, jua laini yako ya kupigana vita.
Nekitareto taata Enkai. Tayiolo olaini lino lilo amirishore.
Hey, haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Hatuwezi operate kwa laini moja.
Mikindim duake atotoni tolaini obo.
Amen.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi
Maing'ura embuku ya Waamuzi.
mlango wa 16 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Laini yako ya kupigana vita.
Olaini lino lilo amirishore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusomee inasemaje?
Kisha akasema,
Na kisha akasema, Samson,
Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Wafilisti wanakukujia.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
Na akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
na kujinyosha.
na kwenda kujinyosha.
Lakini hakujua ya kuwa
Lakini hajajua kuwa
Bwana amemwacha.
Bwana amemwacha.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza,
Wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza,
wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Alikuwa anasiaga ngano katika gereza. Hebu angalia vile anatumikishwa.
Ng'ura siye vile negirai aisiayiaki ninye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anaitwa mtu anaitwa Samson ambaye alikuwa na nguvu na alikuwa na uwezo.
Oltung'ani loji Samson loota apa ninye engolon Neeta enkidimata.
Bwana asifiwe sana.
Meisisi Enkai.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini hajaelewa laini yake, hajajua kwamba akinyolewa
Kake itu apa ninye elo ayiolou olaini lenye. Itu apa ninye eyiolou ajo enebarni neishunye engolon enye teine.
nguvu zake zinapotea. Kama angeelewa angechunga nywele zake.
Tenetayiolo apa ninye enata errita lelo papit lenyenak.
Kama angeelewa hangekubali kushikwa kichwa, lakini kwa sababu ya kutoelewa, yeye mwenyewe ndiye ametoboa siri ya kwamba nguvu zangu ziko kwa nywele.
Tenetayiolo apa ninye enata eitu enyorrari mibung'i elukunya. Lakini yiolo apa ninye nitu elo ayiolou, ninye apa loitawuo siri enye nchere yiolo engolon enye naa elukunya etii.
Wakamkamata wakamnyoa na nguvu zikaisha.
Nibung'i naa nebarni Neishunye engolon enye teine.
Bwana asifiwe sana. Na akaanza kutumikishwa.
Meisisi Enkai. Neasishoreki ninye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, maadui zako hawatakuweza.
Jito taata tenkarna e Yesu. Yiolo irmang'ati linono limikipuo aidimu.
Pokea neema ya kuelewa.
Tang'amai empiris niyiolo iyie ayiolounye.
Haleluya.
Amen.
Elewa laini yako ya kushinda vita.
Tayiolo olaini lino lilo amirishore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Samson alikuwa mtu mwenye nguvu,
Yiolo apa Samson naa oltung'ani loota engolon oleng.
lakini nguvu zake zilikuwa kwenye nywele,
Kake yiolo apa engolon enye naa irpapit etii.
lakini hajaelewa.
Kake itu apa ninye elo ayiolou.
Alikuwa anaona ni kawaida tu ashinde.
Kedolta apa ninye anaa kawaida ake peelo amirisho.
Hata alipenda afungwe mikono, alafu anakata zile kamba.
Kenyor apa nenyorru peyie peeni nkaik enyenak. Nedung inaduo kambai enyenak.
Aliona ni kawaida, lakini shetani alikuwa tu anamuwinda
Kedol ake anaa kawaida. Lakini yiolo oloitirua keilito apa ninye arrip ninye.
ajue laini yake ya kupigana.
Neyiolou olaini lenye lolo ninye amirishore.
Unajua kuna mahali Samson anaulizwa,
Ketii ewueji nikilikuanaki Samson,
tutafanya namna gani tujue nguvu zako?
kai kinko pikiyiolou engolon ino?
Akasema ni wakati mmenifunga miguu na mikono,
Enkata nikipuopuo aen inkejek onkaik,
basi alafu munitanie, basi itakuwa sina nguvu.
nikipuo ninche aipotoki, Kiaku tena maitoki aata engolon.
Na wakamshika wakamfunga, na wakaita maadui.
Naa nibung'i naa neeni, Nipot irmang'ati.
Samsoni akakata zile kamba, lakini adui hakufika mwisho, aliendelea kumchunguza.
Nedung Samson inaduo kambai. Lakini yiolo ormang'atinda itu ninye ebaya. Igila alo dukuya egira ajur ninye.
Lakini siku moja akasema, nguvu zangu ni wakati nimenyolewa.
Kake yiolo tenkolong nabo, nejo tenkolong nabo yiolo engolon ai Tenikipuopuo nanu abarn.
Bwana asifiwe sana.
Meisisi Enkai.
Kuna akina Samson kanisani walio na nguvu, walio na uwezo ambaye Mungu anawatumia, walio na roho wa Mungu.
Ketii loo Samson kanisa loota engolon, loota enkidimata, loogira Enkai alo aasishore, Loota oltau lenkai.
Amen.
Amen.
Walio na Roho Mtakatifu, lakini hawajaelewa kwamba anatumika kwa laini gani.
Loota oltau sinyati. Lakini eton ninche eitu emusoo eyiolou ajo kalo aini ninche egira apuo aasishore.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akupatie neema.
Ajito taata tenkarna e Yesu. Kincho Enkai empiris.
Elewa laini yako ya kushinda vita.
Tayiolo olaini lino lilo amirishore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Samson alikuwa anachukua Nini keji nyolo ito. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfupa.
Mfupa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Olta giligili alikuwa anaangusha maelfu ya watu.
Samsoni alikuwa anachukua mfupa na jino lake anaangusha maelfu ya watu.
Bwana asifiwe sana. Anaangusha maelfu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilifika mahali akaona ni kawaida.
Nedol nebaiki ewueji nedol ninye ake anaa kawaida.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaanza kuongea, kaanza kutoboa siri zake.
Niteru ninye airo. Niteru airo aitau siri enyenak.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akujalie leo, elewa laini ya kupigana vita kwa jina la Yesu.
Mikincho Enkai empiris. Tayiolo olaini lilo amirishore. Amen.
Esther alijua laini yake, lakini Samsoni hajaelewa laini yake.
Etayiolo apa Esther olaini lenye. Kake yiolo Samson, itu apa elo ayiolou olaini lenye.
Hebu tuangalie mtu wa tatu, kitabu cha Matendo ya Mitume
Maing'ura oltung'ani liokuni. Embuku Acts.
ya Sator Kibareta, mlango wa 12 mstari wa 5
Iasat orkipaareta. Emlango e 12 orkereri le 15 Le 5.
Lemieti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Watu ambao walielewa laini yao.
Iltung'anak lootayioloito olaini lenye.
Esther akajua laini yake, lakini Samsoni hajaelewa laini ya kupigana vita.
Neyiolou Esther olaini lenye. Kake yiolo Samson, itu apa eyiolou olaini lolo ninye amirishore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi anasema leo, Bwana nijalie nijue laini yangu?
Kajo taata loojito nai ndimieki matayiolo olaini lai.
Enda chunguza.
Shomo iyie ng'urai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa njia gani Mungu anakujanga kunipigania?
Ketii oitoi oshi alotu Enkai amirishore.
Je, ni wakati naomba?
Esaa nalo asere, esaa nalo kanisa,
Ni wakati naenda kanisani? Ni wakati nagusa watu?
esaa nilo aporoyie iltung'anak.
Unajua kuna mtu anaitwa Kornelio.
Keetae oltung'ani loji Kornelio.
Ukimuuliza laini yake ya kushinda vita,
Eninkilikuan olaini lenye lolo ninye amirishore, nejo mbaa are ake.
anasema mambo mawili. Anasema jambo la kwanza, unahitaji kuomba.
Yiolo enedukuya, kishaa tenilo aserem.
Jambo la pili, saidia wasiojiweza.
Yiolo eniare, tareto lelo lemeidim ate.
Hiyo ndio laini ya Kornelio kushinda vita.
Ilo laini le Kornelio tenelo ninye amir olarrabal.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimuuliza ni njia gani ya kushinda vita, anasema saidia wasiojiweza.
Eninkilikuan, kaiko enalo amirisho? Nejo tareto lelo lemeidim ate.
Mnanisikia kweli?
Kining'itoto?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini chache ya saa hii watu wamekaa tu, wanangoja tu ambiwa kila mtu omba,
Lakini yiolo kanisa enakata, etotoni ake iltung'anak. Kegira ake aanyu peeji kila mtu teserema.
ni masaa ya kutoa, twende tukafunge.
Esaa napuoi aitau nkisharot. Maape aen.
Amen.
Amen.
Lakini mtu hajui laini yake.
Lakini meyiolo oltung'ani olaini lenye.
Bwana asifiwe sana.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome inasemaje?
Basi Petro akalindwa gerezani.
Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
wakaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Na wakati Herode alitaka kumtoa,
usiku ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Amefungwa minyororo miwili,
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
walinzi mbele ya mlango waliilinda.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Nuru ikamulika mle chumbani.
nuru ikamulika mle chumbani.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi."
Akamwamsha akisemaje?
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni mtu anaitwa Petro, alikuwa amefungwa gerezani, na alipofungwa alienda akalala.
Yiolo ele naa oltung'ani loji Petro. Eteenaki apa ninye te korokoro. Yiolo peeni, nelo airura.
Amen.
Amen.
Akalala, lakini kanisa wakashikana mikono, maana walielewa nafasi yao, walielewa laini yao, wakashikana mikono na wakaanza kuomba.
Nelo airura. Kake yiolo kanisa, nibung'a kanisa nkaik amu etayiolito erishata enye. Etayiolito olaini lenye. Nibung'a nkaik. Niteru aserem.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Baada ya maombi, Bwana Mungu akatuma malaika akamtoa Petro gerezani.
Yiolo baada eseremare, nirriu Enkai ormalaika. Nitau Petro tiatua korokoro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana akusaidie leo ujue laini yako ya kushinda vita.
Mekitareto taata Enkai. Tayiolo olaini lino. Nilo amirishore olarrabal.
Hey, jua laini yako ya kushinda vita.
Tayiolo olaini lino. Eninko enilo amirisho.
Uangalia mtu mwambie laini yako ni gani?
Ng'ura oltung'ani tiaki kalo laini lino.
Ama ni stori mingi?
Ama story ake kumok.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama ni kuongea sana?
Ama iro oleng.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama ni kunywa chai sana?
Ama alo aok shai oleng.
Lazima uelewe laini yako, lazima uelewe laini yako.
Lazima piilo ayiolou olaini lino. Lazima piiyiolou olaini lino.
Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana laini yake.
Misisi Enkai.
Kila mtu neeta olaini lenye.
Hebu angalia hii, na wakati unatembea kwa laini yangu utachoka.
Enilo alo tolaini lenye naa ilo iyie anaura.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaona kama unasukumiwa, utaona kama unachokeshwa, maana sio laini yako.
Idol anaa ekipuoitoi arrumoki. Idol anaa ekipuoitoi aitanaur. Amu mee olaini lino.
Lakini utakapoelewa laini yako, hey, utafanya bila kusukumwa.
Kake enilo ayiolou olaini lino, nilo aas itu iyie kipuoi arrumoo.
Hey, utafanya bila kusukumwa.
Nilo aas esiai itu kipuoi arrumoo.
Sasa swali yangu ni je, laini yako ni gani?
Yiolo swali enye naa kalo laini lino?
Ni kwa njia gani Mungu anakujanga kwako?
Ani kai oshi iko Enkai enelotu enitii?
Laini yako ndio gani?
Kalo laini lino?
Ni nini ukifanyanga unasikia kabisa testimony?
Kanyoo oshi ina teninias nitum shakenisho pii?
Ni nini unafanya baada ya kufanya inafanyika?
Kanyoo oshi ina naa enias nini barasa niasayu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ukielewa laini yako na ukae kwa hiyo laini, amen, ushuhuda inakuwa ni maisha yako.
Eniyiolou olaini lino, niton tilo aini. Amen. Nelotu niaku yiolo shakenisho naa enkishui.
Jua laini yako, utashinda kwa urahisi.
Tayiolo olaini lino naa nilo amirisho teleleki.
Laini yako.
Olaini lino.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abi, laini yako ni gani ya kupigana na kushinda?
Abi kalo laini lino? Enilo arisho nilo amirisho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama hujajua kulia, utalia sana.
Enitu iyiolou naa ilo iyie aishir oleng.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa kila time ni machozi.
Kila saa naa irkiyio ake.
Oh, wameniacha.
Atung'ayie.
Oh, wamenichukia. Oh, sifai kwa hii family.
Aibaitie ninche. Maishaa tenatii ele marei.
Nitajinyonga.
Kalo nanu aar kewon.
Na kwa sababu hujajua laini yako, unaweza ukatoka kwa hiyo boma, unaweza ukajinyonga.
Tenkaraki itu iyiolou olaini lino, indim nipuku teina ang, indim niar kewon.
Lakini utakapoelewa laini, mama moja anaitwa Hana, baada ya Penina kuletwa kwake,
Kake enilo ayiolou olaini lino, yiolo entomononi nabo naji Hana, yiolo piidipi ayau Penina enetii, neyiolou Hana olaini lenye.
Hana akaelewa laini, akajua laini yake ni kwenda kwa maombi, na akaingia kwa chumba ndani na akajifungia, akaanza kuomba.
Yiolo olaini lenye nelo eseremare. Nejing atua aji, nikenoo kewon, niteru aserem.
Amen.
Amen.
Akafunga, akamtafuta Mungu na akaweka agano, Bwana utakaponibariki nitamleta kanisani.
Neen, neing'oru Enkai, nepik ormumai, naa iyie nikimayian, naa kayau nanu orperere.
Hana alijua laini yake.
Neyiolou Hana olaini lenye.
Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana inue watu kanisani watakaojua laini zao.
Kejito tenkarna e Yesu, meilepunye Enkai iltung'anak te kanisa ooyiolou ilainini lenye.
Hey, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Laini yako paro sagabai, laini, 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 laini.
Olaini lino. Amen. Olaini lino. Olaini lino. Olaini lino. Olaini lino. Amen.
Oh, rapasaga, laini ya kushinda vita.
Amen. Olaini enilo amir olarrabal.
Hebu fanya hivi, sema laini yangu,
Tejo olaini lai.
laini yangu.
Olaini lai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Laini.
Olaini lai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unafanyanga hivi, unasema silaha yangu ni prayer,
Yiolo.
silaha yangu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na mwingine anafanya anasema silaha yangu ni kutoa.
Yiolo enaret ai tenalo aitau.
Mwingine anasema silaha yangu ni kutumika kanisani.
Yiolo enaret ai tenalo aas esiai te kanisa.
Silaha yangu ni kuja mapema.
Yiolo enaret ai tenalotu tenasieku kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elewa laini yako.
Tayiolo olaini lino.
So kanisa wakajua laini yao na wakashikana maombi mikono.
Neyiolou kanisa erishata enye. Naa nibung'a nkaik.
Na unajua Biblia inasema maombi ya mwenye haki iko na nguvu.
Nejo ororei le Nkai yiolo enkomono oltung'ani asipani naa keeta engolon.
Wakashikana mikono, wakaomba, wakaamurisha.
Nibung'a nkaik. Nepuo ninche aserem. Nepuo ninche aiamurisha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro akaachiliwa gerezani.
Ning'uikini Petro te korokoro.
Amen.
Amen.
Aliachiliwa kwa sababu ya church.
Ning'uikini tenkaraki kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.